Rũrĩrĩ rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, Mheshimiwa Martha Wangari Karua.
Asanti, asanti, asanti. Murege inyuothe. Hamjamboni. Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Mama Dorcas Gachagua, allow me marafiki zangu nyote nisiwataje kwa vile masaa yameyoyoma. Excellencies, distinguished guests and distinguished citizens. Tuko hapa leo nikifuatilia ile ziara ya ndugu yangu Rigathi Gachagua kunitembelea kule kwetu Kathande Kimunye Village. Na iko msemo ya kwamba urafiki ni kufuatilia, ndogo ni makinya. Kwa hivyo leo nimeingia hapa Wamunyoro ndivyo tuendelee kujenga umoja wetu. Lakini nimefika nikiwa na ndugu zangu kutoka Kenya mzima. Na ndivyo hii urafiki tunajenga isiwe ni yetu peke yetu, ni yetu na watu wa Kenya. Wakati tulikuwa kule kwetu tukasema sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu ya Kenya yote. Leo hii ni dalili, hatujamaliza. Mlango uko wazi, watu wataendelea kuingia mpaka Kenya yote ijae. Ile kazi iko mbele yetu ni ngumu na ni muhimu ya kuondoa shida kwa Wakenya. Kama ni mambo ya elimu, watu wako na tabu Kenya nzima. Kama ni mambo ya matibabu, watu wako na shida Kenya yote. Kama ni shida ya security, mara unasikia watu wameuawa, mifugo ikichukuliwa, inafanyika Meru, inafanyika kule Rift Valley, inafanyika kila mahali. Mambo ya watu kuuawa ovyo, hata mjumbe ameuawa juzi juzi, twawapa pole watu wake. Kila watoto wetu wameuawa na sio mara moja, mara kadhaa. 2023 tukifanya demonstration ya Azimio, watu walifariki zaidi ya 70 na kwenda juu. Mwaka uliopita katika protest za Gen Z, watoto wetu wameuliwa bila sababu, na sasa tumegundua walikuwa wakiuliwa kimakusudi, sio bahati mbaya. Na huyu William Ruto anaenda kushika wale majournalist wamehusika na hiyo sinema, badala ya kushika wale maofisa wameonekana wakiem na kushoot watu bila sababu yeyote. Tukitaka kuondoa hiyo shida Kenya, lazima tuungane. We must unite to liberate. We must unite to liberate. Nikisema unite, mnajibu liberate. Unite, unite. Kwa Kiswahili, ungana, komboa. Ungana, ungana, tujikomboe kama Wakenya. Na tunajikomboa ndivyo tuwe na serikali inasimama kwa msimamo wa kisheria, inafuatilia sheria, inalinda haki za kila Mkenya bila kubagua. Sisi tunasema ya kwamba safari hii, unity of purpose in order to remove the pain from Kenyans. Nataka kushukuru ndugu yangu His Excellency Rigathi Gachagua na Mama Dorcas na nyumba yao kwa ukarimu wao. Tukasema tutakuja tukiwa wengi, wakasema kujeni. Na sasa nimeona hata kijiji yote ya Wamunyoro Mount Kenya yote na Kenya yote iliingia hapa leo. Mimi nawashukuru, nashukuru hawa ndugu zangu. Wakati niliwaambia kujeni twende tukatembelee ndugu yetu kule Wamunyoro, hakuna alikataa. Fred Matiang'i ametoka Kisii leo akiwa na shughuli zingine na amejikaza na ameweza kufika hapa. Asanteni sana. Tunataka kuhakikishia Wakenya, mkituona hapa tuko na nia ya kuungana na kukaa kama kitu moja mpaka uchaguzi.